Najua watu wangu, to every man planning to be a stepdaddy, ama unapanga kukuwa stepdaddy pahali, ama ushapata msichana ako na mtoto, unapanga kukuwa stepdaddy. Before doing it, first listen to me. Kuna vitu 10, there is 10 things we want to discuss might happen to you. I'm not a prophet, but I'm sure it will happen to you. Na kama ushaanza kukuwa stepdaddy, jitayarisha kwa haya mambo 10, almost 9 out of 10 yatakupata. First thing ya kwanza ni that those kids will never love you or respect you. Uaminiane na mimi ama ukatae. Hawa watoto hata baada ya kuwalea ama baada ya kuwapea maisha mazuri haje, they will never love you and they will never respect you. Hata wewe mwenyewe najua hutawahi wapenda, ni kujifanya tu unajifanya cause unataka mama yao, lakini the sure thing hutawahi wapenda hawa watoto. Kitu ya pili nayo, hawa watoto baba yao akienda maisha yake ikuwe mzuri, mama yao aliwa, mama yake, ya bibi yako aliacha bwanake sababu maisha yake haijakuwa mzuri. But once baba yake access, baby daddy access kwa maisha, my brother, mambo ni mawili: akuache warudiane, ama ukuwe unagongewa na baba mtoto. Hapo si tafadhali. Kwa wale baby daddy, wale ma step daddy wameoa wanawake, baby daddy wao siku yenye watakuwa well financially, lazima utagongewa, na kama ako well financially sahi unagongewa, si ati tafadhali. Kitu ya tatu ni finally their dad will come back. Hiyo uaminiane na mimi ama ukatae. Baba yao lazima siku moja tu ya masiku, hata kama anaitwa deadbeat, hata kama anaambiwa hasaidiangi watoto wake, hata akiambiwa ati ni upset father, kuna siku moja sijuangi wanakuanga na nusu nusu nakaa aje, lazima atarudi kwa maisha ya watoto wake. Na hiyo time ndio utakuwa unasema, uliniambia baba mtoto hamkuangi mna maongezi. Unajua unakujanga unapigwa na jina gani? Baba mtoto anataka kuona mtoto wake. Baby daddy ako na haja na kuona mtoto wake. Hata kama umemlea for 10 years, lazima baby daddy atakuja kuinterrupt na hiyo familia yako. Lazima atakuja a demand kuona mtoto wake, ama akuwa anasema anataka kupelekewa mtoto wake. Na si unajua obvious wakienda kupelekeana wazazi, si nikwambia wazazi wachanangi, wazazi tu ni kutengana wanatengananga. Wakienda wakianza kukumbushana venye walipata hiyo mtoto, venye walimtafuta na njia zenye walimtafuta nazo, my brother, lazima utagongewa. Kitu ya nne, after giving them life and education, they will finally go search their original father. Hiyo si ati nini? After giving them life, shelter, education, good life, uwafanyie nini? Hata uwapeleke university ama uwapeleke hata wasomee university gani hata America. Finally lazima hawa watoto watatafuta baba yao mzazi. 98%, hata si 98, 99% yao lazima wanatafuta baba zao. Anakuanga tu akisikia baba yake anamuita. Na hata kama usahihi unaambiwa ati nini? Ati unaambiwa sijui baba mtoto aliniweka mimba akanitoroka. Kana kuanga ka story. Most wanaume wanadanganyango hivyo. Ati baba mtoto aliniweka mimba akanitoroka. Lakini my brother, from nowhere huyo watoto watatafuta baba yao, na mtoto lazima mama hata atawaambia baba yenu ni fulani. Na watoto si wao wanakuanga wakijua baba yao ni nani, ni mama yao anakujanga anawaambia, kwa sababu mama yao bado anamiss baba ya mtoto. Kitu number 5, huyo msichana, that daughter and their mother, they will gang up and they will accuse you of raping that girl, my brother, and they will jail you. Utafungwa. 98% ya wanaume wako jela leo, si sababu wamekosea. Hao wanaume wako innocent. Hawa wanaume hawakufanya hayo makosa, na sana sana unaekeleangwa defilement ama raping. Na ako kasichana kataenda katoa ushuhuda kasema umeka rape na my brother utafungwa. Hata hawahitaji nini, system ya Kenya haihitajingi hata kupata evidence tosha, as long as mama ndio analia hapo na msichana analia, hata jaji atakaye kusikiza mambo mingi. My brother, being a stepdaddy, kwanza usikie ati ulioa huyo mama na kasichana. Tusichana tunakuwa tuzuri, tuna respecting baba kidogo, lakini kataenda kataspoiliwa mind na mama yake. Kuonyeshwa ni aje, wekelea baba yako, wekelea stepdaddy amekurape, my brother, utafungwa na si ati nini. Well, they will jail you. Uliona juzi story fulani kwa news, ule mzae alikuwa anasema ati mama na msichana aliambiwa na mamake aende adanganye ati babake amemrape, huyo stepdaddy amemrape. Nakwambia baba amefungwa sijui ama ni 10 ama ni 20 years.
Imagine msichana baada ya kugrow up after kitu almost 20 years, ndio msichana alienda kusema, "Hapana, ni mama aliniambia niekelee baba." Imagine ukiekelewa ufungwe for 20 years, uache familia yako. My brother, chunga. Sababu huyo msichana venye ataambiwa na mama yake, huwa anaamini mama yake 100%. Na hata mama yake akimwambia enda useme huyo mwanaume amekurape, ataenda na atasema hivyo na watatafuta wakili na utafungwa. Kitu ya saba, kitu ya sita, they will beat you and disrespect you. Aminiana na mimi ama ukatae. Me, I have almost 10 friends, more than 10 friends wamelelewa na stepdad. Na nakwambia 9 out of 10 wamechapa huyo baba. Walinyorosha huyo baba. Na si tafadhali. Mimi nakwambia na sikudanganyi mbele ya Mungu, niko na over 10 friends wamelelewa na stepdaddy. Na four of them walichapa baba wakamfukuza kwa hiyo boma. Baba ndio alichapa wakafukuzwa kwa hiyo boma. Na kama hutafukuzwa, mkifight, ukifight na mama yao, kwa sababu mtakuwa mnakosana na mama yao, wanakuanga wanasaidingi pande ya mama yao, hata kama ni mama yao amekukosea. Mimi wacha kustoria mtu mwingine. Unaona bro ya baba yangu, my brother to my father, amelea step daughter. Imagine baba na mama walikuwa wanapigana, msichana anaenda, unaona hii kuni fulani, venye kuni na pasini yangu hivi four times, umejua? Anaenda anaitoa kwa moto ikiwaka, anapiga huyo stepdad ya mgongo. Kuna time amegonga stepdad, stepdad akazimia, alilala hosi wiki 2. Alilala hosi wiki 2 kama hajisikii. Na imagine mama ndio ameprovoke mzae na ndio ameanza kuchapa mzae. Mzae kwenda kujifanya body defense, kumbe mama alikuwa ameplan na msichana wachokoze, walikuwa wanataka kufukuza mzae. Unajua mara mwisho, imagine brother babangu alifukuzwa na ni kwa shamba yetu ya inheritance kwenye guka yangu ametugawia. Baba alichapwa, brother babangu alichapwa, akafukuzwa huko, akaenda kufanya kware Mombasa, akaacha huyo bibi na watoto kwa hiyo nyumba. Utachapwa, my brother, na watakudisrespect. Na unajua Kenya anafarudingi community inafanya? Imagine community huwa inarudi na gang na huyo bibi na mtoto, na wanasema wewe ndio mwanaume mbaya kwa hiyo familia, na wewe ndio mbaya. Na nakwambia watakunyorosha mostly sana. Sasa akikuwa ni kijana, hey, vijana wanakunyorosha. Mimi nimekuambia niko na zaidi ya marafiki saba, wote wamelelewa na stepdad, na hakuna sahi stepdad ako kwa hiyo familia. Walimnyorosha wakafukuza. Utachapwa tu kijana. Na kama uko na pesa, kama uko na pesa hawezi kukuchapa. Watachukua mama yao na wakutoke. Watakombolea mama yao nyumba na wakutoe huko. Kitu ya saba, mimi acha hivyo. Huyo kwanza hapo sasa ya kukuchapa. Mimi ule ninakwambianga ex-wife wangu, huyo walikuwa wanapigana, alikuwa anapiga baba stepdad yake vita ya mwili, ngumi, anachapa. Nakwambia walikuwa wanachapa baba yake, mpaka baba yake akisema ekewe chakula, anaekewa, huyu msichana anachukua, anamwagia baba yake kwa uso. Na anamwambia, "Wewe ni mwanaume," anamuita jina ingine fulani Wakikuyu hatupendangi kuitana, anamuita, "Wewe ni mwanaume hiyo." Live. Mpaka nishaipigiwa simu wakiongea hivyo. Nikasikia akiita huyo baba yake, "Wewe ni mwanaume kirea sana." Imagine. Imagine hiyo kudisrespect mwanaume kitu inakaaje. Na sasa hiyo mwanaume si kitu mingi amesema, amesema niekee food. Msichana alisema hutaekewa chakula kwa hii nyumba. Sasa msichana ndio alikuwa anakaa kama mwanaume wa hiyo boma. Alinyorosha baba yake. Mara mwisho unajua baba yake alifanya aje? Baba yake, mama yake anakaanga tao. Imagine jamaa alirudi kuenda kwa mama yake, akaishingi kwa mama yake kwa table room, aondokee bibi na wasichana. Msichana sasa ndio aliconquer kwa hiyo nyumba. Na mara mwisho alikuja kwangu bado nikamuoa na kijana. Akataka na mimi kuniconquer hivyo, na mimi ni wale wanaume wa Murang'a. Nilimnyorosha, akarudi kwao na mtoto wake. Kwa hivyo, ukienda kuoa mwanamke ako na mtoto, my brother, chungana. Kitu ya nane, kitu ya saba ni that those kids, you will never have peace disciplining them. Siku zote utawahi enda tu kujaribu kuchokoza huyo mtoto ama kuchapa huyo mtoto, lazima mama yake anakuwa anaamsha pembe na anasema, "Hapana, unanichapia mtoto, unanifanyia, usinichapie mtoto." Huyo mtoto anakuanga chini ya mabawa yake. Unaona vile vifaranga vya kuku, ukienda kuguza kifaranga cha kuku, mama anashika na manyoya yake hivyo, na mama yake anakuwa mkali. Hivyo ndivyo mama anakuanga mkali ukienda kuguza mtoto wake. Kitu ingine, Mama anakuanga ameamini mtoto wake ni huyo tu stepdad, huyo mtoto wa kuoleka na yeye, lakini hawa wengine wako hawa wananga shida na wao. Hawa hata ukisikia kuchapa uwe hawa wanaulizangi, lakini huyo wa kuoleka na either ni mmoja ama ni wawili, my brother, hutawahi wachapa na utakuwa unaenda tu kuwaguza hivi, mama anaamsha pembe na anasema hapana, acha kunichapia mtoto. Every time unaenda kudiscipline those kids, lazima ataamka na ataleta shida. Na every time ukichapa huyo mtoto, unajua atakuwa anamwambia aje baada ya kumchapa? Huyo mwanaume hakupendi. Hata heri saa yenye ulikuwa kwa baba yako. Every time ukienda kumchapa, lazima utaambiwa hapana, huyo sio wako. Kwa hivyo my brother, usicheze. Every time unaenda kusikia ati unaenda kufanya kitu kama hiyo, chunga. Kitu ya nane, ati kwa hiyo ya kumechapa, community itakuja na itakataa, itasema hapana, hutamchapa. Kitu kingine saa yenye unaenda kumchapa, community itakuwa inaingilia na inasema wewe una overdiscipline hao watoto. Na unajua watakuwa wanasema ni nini? Watakuwa wanasema ni child abuse. Unajua wakisema ni child abuse, my brother, chunga sahi kwa ile community tuko, huwezi hata slap mtoto wa kuoleka na yeye. Huwezi slap mtoto wa kukuja na mama yake. Sababu gani? Once umeenda kumguza hivyo, my brother, watakuwa wanakuja wana gang up na mama yao na wanasema hapana, umenichapia hao watoto sana. Sana sana kwanza hata ukichapa huyo kijana. Kwanza sana sana kama mama ameoleka na kijana. Mama utaenda kuwa unaenda kuguza kijana wake, unasikia kijana amekwambia usinichape wewe si baba yangu. Usinichape wewe si baba yangu. Hivyo ndivyo wanasemanga. Mimi nimekwambia niko na over 7 friends. Tumelewa na wao, tumegrow na wao shule moja, age mates. Walilelewa na stepdaddy. Walikuwa wanaenda kuchapwa, wanaambia stepdad, wewe usinichape wewe si baba yangu. Sikiza hata leo stories za leo unasikianga mtu alilelewa na stepdad wanamuitanga aje? Hutawaisikia akisema my father, wanamuitanga stepfather. Kwa nini? You will step up to be a father, not a father. You will never be their father. You are just a step up father. Ku step up ni kufanya nini? Ni kupanda kama stair moja hivi ule, lakini haukupanda hiyo stair, ulikanyaga. Kwa hivyo ulikanyaga kitu sio yako kwa nini? Ulikanyaga kitu sio yako kwa nini? Kitu ingine, hutawahi chapa hawa watoto na hutawahi sema hawa watoto ati ni wabaya, kwa sababu once umeanza kusema watoto ni wabaya, mama yao lazima atakuwa anakuja anawashika na anawadefend. Nimekwambia atakuwa ana defend vibaya sana. Kitu ya tisa, ati hawa watoto lazima uwork kama punda kuwalea ndio prove wrong baba yao ati their father was not is a deadbeat and their father, yani ukuwa unafanya kazi more than enough kama donkey. Ukuwa unafanya kazi kama donkey, ukuwa unabeba kama donkey ukikuja kwa hiyo boma, ndio hawa watoto hiyo jina tu jina baba wakuite. Umesikia? Utafanya kazi kama punda, utafanya kazi extra hard ndio ulee hawa watoto. Kitu kingine, hawa watoto lazima ukubali kutolerate tabia zao mbaya, utolerate tabia za mama yao, utolerate tabia za watoto, sababu once umeenda kuongea tu ubaya ya hawa watoto, bas mama ndio huyo ameamka. Ukienda kuongea ubaya ya mama, watoto wameamka. My brother, utakuwa unaenda 2 versus 1 na haitawahi wezekana. Kitu ingine ni hawa watoto, ati ni kukua hutawahi discipline hawa watoto wa kuoleka na wao, lakini wako mama hatakuwa na shida. Kitu ingine, hawa watoto watagang mama na mtoto, mama na watoto watagang against hawa watoto. Sasa mama amekuzalia, kama amekuzalia watoto wawili, watakuwa sasa wanachukia hawa watoto wawili, na mama hatakuwa anaona hawa watoto wawili amekuzalia kama ndio kama ni wake, atakuwa anapata kama ni watoto alipata kwa hiyo boma, akaanza kuwalea. Atachukia watoto wenye mtazaa na yeye, na atapenda yule mtoto alioleka na yeye. Hiyo si tafadhali. Yule mtoto alioleka na yeye ataishi kumfunika na mabawa yake, lakini wale amekuzalia hawa hatawahi kuwa na shughuli na wao. Na ndio maana unapatanga saa yenye umezaliwa mtoto wako kama mwanaume, na wewe inabidingi upende huyo mtoto. Mama apende mtoto wenye alikuja na yeye, na wewe mwanaume upende huyu mtoto amekuzalia. Sababu hata ukiweza chukua kwa katoto amekuzalia, hata uende nako kwenye unataka, hata uende nako wiki mzima, hatawahi kuuliza. Lakini once umechukua huyu mtoto wa kuoleka na yeye, mambo inakuanga mbili. Akuzuia kupenda huyo mtoto, na kama utapenda huyo mtoto watakuaccuse umemrape. Na kama utawapenda watakutumia vibaya. Ya mwisho sasa namba 10, na hii ni ukweli. After kuwalea, after kuwapea maisha, wataenda watatafuta baba yao, watamjengea na ikiwezekana wataendea mama yao wamuweka kwa hiyo boma wamejengea baba yao, na waishi baba na mama na warudiane. Wewe utakuwa tu kazi yako ilikuwa kuzindikisha wanyama waende wakakunywa maji. My brother, sasa sababu nimekuambia mambo 10 kwa yale yatakutendekea, Are you ready, still ready to be a stepfather? Hakuna benefit ya kukuwa stepfather. Usiwahi na mtu. Nobody should lie to you ati there is a benefit to be a stepfather. Always utakuwa on the wrong, always utakuwa victim, always utachapwa na hao watoto, always utadisrespectiwa na always utaexpectiwa uwapende kama watoto wako, lakini usiwadiscipline kama watoto wako. Na every time ukienda kuongea tu ubaya ya hao watoto, mama yao anaamsha mabawa na anakuambia hapana, unachukia watoto wangu. Community nayo ndio hiyo inakuambia hapana. Mimi nimekuambia ex wangu alikuwa amelewa na stepfather, alikuwa ananyorosha huyo baba stepfather kama umbwa. Ushaiona mwanaume anachapwa na msichana? Msichana walikuwa na nguvu, alikuwa anashikana na mama yake, wananyorosha mzae hivi, mzae anaenda kama risasi. Kwa hivyo before mwanaume ukue stepfather, think twice.